Kwa nini ubebe mtu ati aliongea hii ama alikufanyia hii? Kwa nini uruhusu? Mpaka umekuja hapa leo, lakini huyo mtu ako huko. Lakini wewe umekaa pale unasema, nimekuja tu kwa sababu sikutaka niulizwe maswali mengi, sijafika. Wanahubiri hapa lakini unasema, ai, huyu mtu anasikianga kweli chenye wanahubiri? Anasikia kweli? Mpaka unatamani ule mwenye amekaa karibu yake umwambie, yani unatamani amwambie wanasema wewe. Wewe umekuja hapa lakini umekuja kusikilizia mahubiri ya watu wengine. Si yako. Hata yananenwa hapa lakini si yako. Wewe unaona ni ya fulani. Mpaka mwingine nikaona mahali akasimama mkono akasema, Pastor sema, waambie. Waambie nani? Aambie nani? Ni wewe. Ile yenye wewe umeelewa. Watu hapa katikati hawaelewi sawa. Wewe umekuja hapa na matatizo yako. Mwingine amekuja hapa na matatizo yake. Mtaelewa sawa? Na Mungu analeta neno la wakati kwa kila mmoja. Haijalishi unakuwa kwa matatizo yapi. Wewe umeelewa jinsi nimenena leo, lakini umesema si yangu, ni ya fulani. Moyo. Moyo. Wewe unaona hii maneno imenenwa ni ya fulani, si ya kwangu. Yote ni kwa sababu ya moyo. Ghadhabu imekaa katikati ya mioyo yetu. Kwa nini ujitese na mambo yenye yanapita? Kwa nini tujitese kwa mambo yenye yanapita? Achilia. Anaweza kuwa kweli akakukwaza. Ni nani hajawahi fanya kosa? Ni nani hajawahi fanya kosa? Nakumbuka katika Biblia, kitabu ya Mathayo nilisoma yule mwanamke kahaba wakati aliletwa mbele ya Yesu, akasema, Yesu mwana wa Mungu, mwanamke huyu tumempata akiwa anafanya uzinzi na wamebeba mawe wanataka kumpiga. Tumeanza huko juu tukasema mwanadamu anaweza akafikiria. Kumbe Yesu naye si mwanadamu, lakini alifikiria. Wanasema aliinama, akanyamaza, akawaza, akaandika chini na akasimama na akasema, ni nani hajawahi fanya kosa? Akwe wa kwanza kumpiga mawe. Na watu wote wakatoweka. Kwa nini tusisameane? Kwa nini usimsamehe mwenzako? Maana hata wewe unakosa, umewahi kosa. Na kwa nini tusisamee wenzetu kama vile Yesu amesema mwenyewe yeye alitusamea makosa yetu? Kwa nini tusiwasamee wenzetu? Samea ili usamehewe. Ili hata wewe usamehewe makosa yako, inakupasa usamehe. Fungua hata wewe ufunguliwe. Wewe umebeba wengine mpaka umewafunga kwa maneno yako. Umenena mambo makali kwao. Kwa nini usifungue wenzako? Fungua ili wewe nawe uweze kufunguliwa. Achilia ili na wewe uachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome Mithali na kwenda kumalizia. Tusome Mithali 4:23.
Mithali 4:23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Jibu tumepata. Linda moyo wako kuliko chochote ulindacho, kuliko mali yako yote yenye unachunga, kuliko kila kitu yenye unaona ni ya thamana kwako. Kama kuna kitu ya thamana kwa maisha yako, linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako, maana ndiko kutokako chemichemi za uzima. Moyo kumbe ni store. Umewahi chemichemi? Unajua mahali pana chemichemi pamefurika, pana maji. Sasa kumbe moyo wako umefurika, na haujafurika kwa maji. Moyo wako umekuwa ghala, imekuwa store. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Kumbe chochote ambacho unahitaji yanapatikana kwa moyo. Hiyo hiyo ambayo nimekuambia moyo ni dhaifu. Kumbe moyo ni store.
Store imejengwa vizuri, kuna mahindi umewekwa ndani, kuna maharagwe, kuna vitu vingi vimewekwa kwa store, chakula kwa wingi imewekwa kwa store. Hivyo hivyo ndio vile mioyo yetu iko, mpaka unaweka watchman anachunga store, maana umejaza vitu vingi vya thamani kwa hiyo store, umeweka watchman. Hivyo hivyo ndio vile Biblia inasema linda moyo wako, maana ndio chemichemi. Moyo wako imebeba baraka zako, moyo wako ndio imebeba uzima. Kama utaji magonjwa leo ya pressure ama ya ulcers, linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu panya aingie kwa store akate gunia ya mahindi. Usiruhusu wadudu. Weka dawa. Weka dawa. Weka mchungi. Nisikia siku nyingine Pastor Kamau akisema hapa mchungi. Weka mchungi. Weka mchungi achunge store. Mchungi ni nani? Kuna watchman, security ya moyo wako. Weka security kwa moyo wako. Usiruhusu adui apenye. Usiruhusu adui aingie. Maana moyo ni mdhaifu. Moyo ni mdhaifu kabisa. Panya anapoingia na kupata gunia ya mahindi, ataiharibu kweli kweli. Mahindi itaharibika. Wadudu wanapoingia, hakuna mahindi hapo. Utatoa vumbi mwage hapo nje. Hivyo hivyo ndio vile mioyo yetu iko. Unapowacha adui apenye na kuingia katika moyo wako, hakika inabaki tupu. Inabaki tupu, itaisiaga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo una ugonjwa wa kuua, lakini Biblia imesema linda moyo wako kuliko chochote unalolinda, maana ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Hilo ndio neno na kuachia siku ya leo. Haijalishi unapitia machungu gani, haijalishi ni kitu gani kitakufikisha wakati utasema hapa siwezi tena. Kuna yule ambaye anaweza. Kuna mtu ambaye amesimama kwa pengo mahali pale na amesema mimi niko tayari kusaidia moyo hii. Wewe mpe Yesu moyo wako naye aiponye. Bwana Yesu asifiwe. Pea Mungu moyo wako aiponye. Pea Mungu maisha yako aitawale. Usiruhusu kutawala na mali ya duniani. Usiruhusu kutawaliwa na ulimwengu. Moyo utakulemea. Moyo utakufinya. Bwana Yesu asifiwe. Ambie Mungu akusaidie. Wacha Mungu atusaidie. Tuenende kwa mapenzi yake. Tujue adui anaweza penyeza kwa njia gani. Hilo tu, wakati unapojua pande hii adui anaweza kupenya, nitajua nitaweka mahali pale fence, nitajenga ukuta, nikijua hii msingi nimeanzisha hapa, nimeweka maisha yangu kuwa sawa, na yote ni machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane, tupendane. Maana hata yeye mwenyewe alisema tupendane, maana yeye ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Wakati unapopenda mwenzako, hata yeye mwenyewe Mungu mwenyewe amesema pia yeye anawapenda wale wanaompenda. Yeye mwenyewe amesema nawapenda wale wanipendao. Sasa wewe unataka kupendwa na wewe upendwi. Utapendwaje na wewe upendwi? Na yeye amesema, hata yeye mwenyewe amesema mimi nawapenda wale wanipendao. Tafuta Mungu kwa bidii. Hiyo ndio mimi nawaachia siku ya leo. Mungu wa amani awabariki.